Wakili Donald Kipkorir amesema Raila Odinga anazidi kupotoshwa na wandani wake. Huyu mtazamaji wa Sam TV ni mfuasi sugu wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye ameweza kusema kwamba Raila Odinga anaendelea kupotoshwa na watu walio karibu na yeye kuhusu kesi ambayo ipo kwenye mahakama ya upeo. Kipkorir ameashiria huenda kesi hiyo haina uzito wowote kama vile ambavyo wandani wa Raila Odinga wanazidi kumpa taarifa. Amewataka kuhakikisha kwamba kuna ushahidi wa kutosha mbele ya majaji saba ili baba asije akanyolewa pale katika mahakama ya upeo alivyonyolewa bila maji wakati wa BBI. Wakili maarufu Donald Kipkorir ambaye amesema baadhi ya wandani wa Raila wamempotosha kuhusu kesi ya kupinga kuchaguliwa kwake William Ruto kama rais wa tano. Kipkorir ambaye ni mfuasi maarufu wa Raila Odinga anasema kuwa kuna baadhi ya wandani wa kiongozi huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao hawamwambii ukweli. Alisema walianza kumfelisha Raila Odinga kwa kukosa kuwa na maajenti kwenye vituo vya kupiga kura, na sasa hivi pia wanamfelisha kuhusu kesi ambayo iko kwenye mahakama ya upeo. Kwa mujibu wa wakili huyo, alisema huenda kesi hiyo kwenye mahakama ya upeo haina uzito wowote kama vile Raila Odinga amefanywa kuamini. Kipkorir kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika ujumbe wa maandishi ambao unasomeka kama ifuatavyo: Raila Odinga was let down and betrayed by people closest to him and those who run Azimio Secretariat. They lied to him they had everything under control. They lied all agents were in place and paid. Now they are relying about Supreme Court case instead of working on it to be full proof. Mtazamaji, hiyo ni lugha ya Kimombo. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili anasema kwamba Raila alifelishwa na kuweza kusalitiwa na watu wake wa karibu sana, kwanza walio kwenye ukatibu wa Azimio la Umoja. Walimdanganya kwamba kila kitu kilikuwa sawa na shwari, huku wakiongezea kwamba mawakala ama maajenti wa kusimamia kura zake walikuwa katika vituo vya kupiga kura kwa wakati pia waliweza kulipwa. Sasa hivi wanajaribu kumdanganya kuhusu kesi walioiweka kwenye mahakama ya upeo kuhusu ushindi aliyokabidhiwa William Samoei Ruto badala ya kutafuta ushahidi tosha kushinda kesi hiyo. Pengine nawe mtazamaji wa Sam TV unao mtazamo wako kuhusu swala hili nzima kwamba je, ni kweli Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya anazidi kupotoshwa na wandani wake wa karibu alivyodokeza wakili Donald Kipkorir ambaye ni mwandani wake Raila Odinga alivyojaribu kutoa mawazo yake kwamba katika ule ushauri anaopewa na watu wake wa karibu ambao wakati mwingine ushauri ambao si sahihi unamfanya aamini kwamba kesi iliyoko kwenye mahakama ya upeo ina uzito sana, inayo ushahidi wa kutosha, kitu ambacho si cha ukweli. Mtazamaji, unao mawazo yepi? Sema nasi kupitia kwa commenting section, na tafadhali ninakuomba usikose kulike hii video na tena usikose kusubscribe kwenye kituo chetu nambari 1 cha Sam TV. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.